Tanzania imetenga maeneo ya uhifadhi yenye takriban asilimia 28 ya nchi kavu ya Tanzania bara. Maeneo hayo yanajumuisha hifadhi za taifa 16, hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro, mapori ya akiba 28, mapori tengefu 44 na jumuiya ya hifadhi za wanyamapori 38. Mnamo Juni 23, 2022, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifanya ziara ya siku moja katika mikoa ya Arusha na Tanga, lengo likiwa ni kufuatilia utekelezaji wa mazoezi mawili yanayotekelezwa na serikali yenye lengo la kuendeleza uhifadhi nchini. Asubuhi ya Juni 23, 2022, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwasili katika uwanja wa ndege wa Manyara kisha kwenda kuzungumza na kundi la pili la wakazi takriban 117 kutoka kaya 27 wanaohama kwa hiari yao wenyewe kutoka katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuelekea katika kijiji cha Msomera kilichopo mkoani Tanga. Je, ni lipi neno la Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wahifadhi hawa?
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye salamu zake anasema kwanza amefurahi sana kuona kuwa kile ambacho alikuwa anafikiria namna mzuri ya kuwaweka kwenye maisha bora, nyie mmeonyesha mfano. Jipigieni makofi. Watoto wetu hawa ambao leo tuko nao wanahitaji kuishi kwenye fursa kama Watanzania wengine. Wanahitaji wasome, wanahitaji huduma za afya, baadaye wanatakiwa waanzishe familia zao, waanze kulima, aanze biashara, afanye shughuli nyingine pamoja na huo ufugaji. Sasa hawa tusipoandalia mazingira mazuri inakuwa tatizo. Na Mheshimiwa Rais akasema chukueni hizi fedha, anzeni kujenga nyumba ili wakitoka pale wasipate shida ya kuanza maisha yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa fedha kujenga nyumba 500. Hizi ambazo nyinyi mnahamia ni 100 tu na tatu. Na jeshi letu JKT Suma wanaendelea kujenga nyumba nyingine 400. Kwa hiyo wazee wangu, mama zangu na vijana wote ambao mko hapa leo mnaenda Msomera, maamuzi yenu ni sahihi.
Tobiko Samia, Tobiko. Tobiko. Tobiko Majaliwa, Tobiko. Tobiko.
Najua kuna watu wanachukia tu mipango ya serikali. Kwenye hii maamuzi yenu watu wamesema maneno mengi we, na bado wanasema, lakini angalau sasa Watanzania walioko ndani ya Tanzania wanaelewa serikali yenu iko pamoja na nyie. Kwa hiyo tuwatakie safari njema.
Nao mawaziri wa sekta husika pamoja na viongozi wanaoratibu zoezi hili walimweleza Waziri Mkuu maendeleo na hatua zilizofikiwa mpaka sasa.
Mpaka sasa nataka niwahakikishie tuna maji ambayo tumeyapata lita 558,000. Piga makofi mengi sana kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna maji toshelevu, si maji tu, lakini tumejipanga kuhakikisha maji haya yanatumika kwa mifugo yetu. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumejipanga. Kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatambua wananchi wa Ngorongoro wanaokwenda pale ni wafugaji.
Ametupa fedha bilioni 1.9 kwa ajili ya kujenga bwawa kubwa ili waweze kuwa na maji toshelevu ambao watawasaidia kwenye mifugo yao. Kwa sisi wizara yetu ya maji tumejipanga kushirikiana na Wizara ya Mifugo kuhakikisha tunafanya kazi kwa ukaribu ili wananchi hawa waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji.
Kule Msomera, mbali na eneo lile la ekari 5 ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza, lile eneo la kuchunga lenyewe pia tumelikata kwenye vitalu. Sisi mifugo tumelikata kwenye vitalu vya kuchungia. Kwa hiyo maeneo ya mifugo yenu kuchungia yapo. Lakini pia liko eneo lile la jumla ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema ukichunga kwenye eneo lako lile ulilopewa ukaona pengine mifugo yako ni mingi kidogo haitoshelezi, unaweza ukapeleka ng'ombe wako kwenye eneo lile la jumla, eneo la huria lipo. Eneo ni kubwa kubwa la kutosha kabisa. Kwa hiyo maeneo ya kuchungia yapo. Kwa hiyo ninyi mna mifugo yenu najua, nendeni nayo, malizeni wasiwasi. Lakini kingine cha pili, mifugo yetu tunataka iwe salama, iwe na afya njema, si ndio? Kwa hiyo kule Msomera tayari sisi Wizara ya Mifugo tumejenga majosho matatu na yako tayari yamejazwa maji tayari kwa kuogeshea mifugo yenu. Lakini tulipoona kwamba namba ya watu pale Msomera itakuwa ni kubwa, kwa sababu wako wananchi wenzenu ambao pia na wao ni wafugaji wako pale, na ninyi mkienda kwa wingi, tukaona haitoshelezi, hayo majosho matatu hayatatosha. Tumeongeza majosho 4 na mengine yako kwenye ngazi mbalimbali sasa, na mengine yatamaliziwa kwa ajili ya mifugo yenu.
Cha kwanza niwaambie tu kwamba maamuzi mlioyafanya ni maamuzi sahihi na hamtakuja kujuta katika maisha yenu yote. Maneno haya nayasema leo, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe miaka 50 mbele na kila mmoja atakuja kuwa shuhuda wa haya maamuzi ambayo mmeyafanya leo. Kwa niwapongeze sana, mmefanya maamuzi ya kimungu na ya kibinadamu. Hongereni sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Rais mlituagiza kule Msomera tupeleke huduma zote za msingi. Cha kwanza mlituagiza kukarabati shule ya msingi ambayo tumeshaikarabati vizuri na imekamilika. Cha pili mlituagiza tujenge shule ya msingi mpya ambayo tumeijenga na imekamilika. Yote ni kwa ajili ya matumizi ya hawa ndugu zetu ambao wanakwenda kukaa pale. Kwa shule hizo zimekamilika. Tunaendelea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa hostel, kuhakikisha watoto wetu hao wanaenda kukaa katika mazingira ya kisasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mlituagiza tuwajengee sekondari mpya ambayo na yenyewe imeshakamilika, ipo, wanakwenda kule kwa ajili ya kuitumia. Kwenye upande wa afya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hatua ya kwanza mtuambia tukarabati zahanati iliyokuwepo pale, imekarabatiwa vizuri kabisa. Lakini nakuhakikishia hivi ninavyozungumza, tumeshapeleka fedha milioni 550 kwa ajili ya ujenzi wa kituo kipya cha afya ambayo imeshapokelewa na mkurugenzi amekiri, wanaanza ujenzi wa kituo cha afya katika eneo la Msomera.
Kwa leo tunahamisha kaya 27 pamoja na mifugo na mizigo yao kama ifuatavyo. Jumla ya mabasi aina ya Coaster ziko 5 na moja itakuwepo kwa ajili ya dharura na zitatumika kuwasafirisha kazi yao kwenda Msomera. Aidha, magari ya wagonjwa mawili yatatumika katika safari kwa ajili ya dharura za kiafya kwa wakazi wanaohama. Jumla idadi ya mifugo 488 itasafirishwa leo na kuanzia saa 11 jioni. Mifugo itasafirishwa na magari aina ya Fuso kutoka vijijini na kuletwa Karatu na kupakiwa katika malori makubwa ambayo ni Scania long truck 2, Scania za kawaida 2 na Fuso 1. Mizigo ya wakazi wanaohama itasafirishwa kwa malori pia, malori yako 6 kwenda Msomera. Aidha, mizigo pamoja na mabaki ya nyumba zilizovunjwa na mizigo ya ndani nayo itasafirishwa kwenda kwa mujibu wa wanavyopenda wao wenyewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utaratibu wa zoezi hili umefanyika kwa kuzingatia hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kusainisha vitabu vya fidia kwa wakazi wanaohama kwa hiari awamu ya pili, kuhakiki idadi ya mifugo na kuanza kuweka alama tayari kwa ajili ya usafirishaji, Kuhakiki idadi ya watu katika kila kaya watakaosafirishwa kwenda Msomera, na pia kuhakiki na kutambua aina za nyumba za wakazi wanaohama kwa hiari kwenda Handeni kwa ajili ya taratibu za ubomoaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, malipo ya fidia na maendelezo ya makazi yao ndani ya hifadhi yamekwisha fanywa, na hii ni pamoja ya motisha. Hii ni pamoja na malipo ya fidia kwa wakazi ambao wamelipwa fedha za motisha kwa ajili ya kujikimu wakiwa katika makazi mapya. Usafiri wa mizigo na mifugo umeandaliwa kutoka vijijini wanakotoka hadi Msomera. Aidha, serikali imetoa usafiri kwa wakazi wote kusafirisha mabaki ya nyumba zao zilizobomolewa. Wakazi wote watakaosafiri kwenda Msomera wamepatiwa chakula milo mitatu kuanzia katika vijiji wanavyotokea hadi Msomera. Aidha, serikali imeweka utaratibu wa kuwapatia chakula siku ya pili baada ya kufika ili kuhakikisha kuwa wanapata muda kujiandaa kuanza maisha mapya.
Asilimia kubwa ya wananchi wa Ngorongoro wanaunga mkono zoezi hili. Kuna makundi machache madogo, lakini kwa mwongozo wako na ulivyotuelekeza na kwa maelekezo ya mamlaka, tunaendelea kuwa engage, kushirikiana nao, kuongea nao, na tumeshaanza kuona dalili nzuri sana. Watu wengi sasa wanaelewa nia ya dhati ya serikali, nia njema ya serikali kwa ajili ya zoezi hili. Na sisi tunawapongeza sana, na leo utashuhudia tu kundi hili dogo ambalo linawakilisha kundi kubwa zaidi. Na mimi naomba ujisikie fahari kwamba haya ni mazao ya juhudi ambazo umezisimamia kwa muda mrefu.
Naam, safari ya kilomita zaidi ya 500 zilizotumia muda wa takriban saa 8 zilianza hapa katika ofisi kuu ya mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwapa wakazi hawa mkono wa kwaheri. Kaibu ni neno pekee la lugha ya Kizigua linaloweza kutumiwa na wenyeji wa eneo hili kuwakaribisha wakazi hawa wapya. Hapa ni Msomera, wilaya ya Handeni mkoani Tanga, yalipo makazi mapya ya wakazi kutoka Ngorongoro. Mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkazi huyu alieleza hisia zake baada ya kufika hapa.
Mwanzo hatukujua kama itakuwa hivi ya, lakini niseme tu kwamba itoshe kwa fidia ambayo serikali ilitupa kwamba ilitosha tu ukajitafutia eneo lako lingine ukaanze maisha yako mengine, lakini serikali imetupa upendeleo mkubwa.
Ehe. Ndio. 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 Oh.
Hizi nyumba tulizopewa hatuchukulii kama ni fidia, kwa sababu fidia tayari tulishapewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumepewa nyumba ambaye ina eka 2. Pia tumepewa mashamba ambayo ni eka 5 kwa kila kaya. Kwa kweli nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Oh, nzuri sana.
Nimshukuru sana Waziri Mkuu kwa kuendesha zoezi hili kwa ukaribu sana.
Ndio.
Nimshukuru hata na mkuu wa mkoa amekuwa na sisi kila muda.
Ndio, ndio.
Mama yetu hapa mkuu wa wilaya amekuwa ukaribu sana na sisi.
Ndio.
Maji ni ya kutosha.
Ndio.
Huduma ya maji inaendelea kwa sasa hivi. Kuna vituo vya bomba kila baada ya mita 400 vinafungwa karibuni, lakini kwa sasa hivi maboza yanaleta maji hapa, ni maji mazuri ambayo hata wenyeji tuliowakuta wanayasifia mno, hawakuwa nayo mwanzo.
Ndio.
Kwa sasa hivi tunawanywesha ng'ombe pale juu, lakini wanashughulikia kutengeneza vituo vya karibu kwa ajili ya ng'ombe. Ng'ombe kila siku. Kule Ngorongoro tulikuwa tunawanywesha ng'ombe, inapita siku moja uwanyweshi, siku nyingine ndio unawanywesha. Lakini huku tumekuta maji ni mengi, kila siku inabidi wanywe maji. Yaani ni wenyewe wanaacha. Tukiamua kuwapa maji nyumbani, tukiamua kuwapa maji sehemu ambao wanatakiwa kuopewa, maji ni ya kutosha kwa kweli. Huduma ya umeme ndio hii hapa. Ilikuwa ni ndoto kwa Ngorongoro, sidhani kama ingetokea. Lakini mpaka tumeamua kuanzisha fursa ya biashara hapa, tumeona
Umeshaweka duka? Jamani, naona duka hili.
Ngorongoro ilikuwa hakuna kibali cha kuweka duka.
Hakuna vibali kabisa. Yaani ulikuwa ukitaka kutengeneza hata choo chako unashangaa askari washafika. Yaani ukitaka kufanya kikubwa zaidi ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tumepata uhuru, mtu umepata hatima ya maisha yako. Mtu unaweza ukafikiria kufanya chochote ambacho unataka kufanya. Tuna shukrani nyingi sana za kumpa. Kwa kweli ni upendeleo wa kutosha. Niseme ni upendeleo wa kutosha.
Kwa ujumla kuna tofauti kubwa kati ya hapa Msomera kwenye swala la malisho na Ngorongoro, kwa sababu Ngorongoro swala la malisho, una ng'ombe wanafuata malisho zaidi ya kilomita 10 kwa siku. Kwa hiyo unakuta ng'ombe kama muda huu, unakuta hawa ng'ombe wamekuja kupumzika kwa sababu ya wameshiba, majani iko karibu hapa. Ndio maana ng'ombe wako sasa hivi nyumbani. Kule Ngorongoro huwezi kukuta muda huu ng'ombe. Ng'ombe mwisho saa 12 wanaondoka. Lakini hapa majani iko karibu, ng'ombe wanakula, wanarudi wenyewe nyumbani, wanapumzika kwa sababu majani iko karibu. Na pia ng'ombe wanapumzika, kwa hiyo wana raha kwa sababu ng'ombe wanaposafiri kilomita mingi huwa anachoka anapofuata malisho mbali. Lakini hapa afya inarudi haraka kwa sababu malisho iko karibu.
Namshukuru Rais Samia kwa kutoa Ngorongoro, kwa kutuleta huku Msomera. Ni mahali pazuri sana. Tunamwambia asante sana. Nimefurahi kwa kufika hapa Msomera. Nimefurahi sana. Vitu vyetu vyote tumefika salama. Na nimekuta nyumba. Nimefurahi sana.
Namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu, pamoja na viongozi wote wa Tanzania kutuwezesha zoezi hili la uhamishaji wa Ngorongoro. Kwani tumekaa muda mrefu sana Ngorongoro tukiishi bila yenyewe mashamba, tunakaa tu hivi hivyo bila hata makazi. Yaani tumeishi tu pale na tuna uwezo wa kufanya kazi ya biashara na hamna mahali pa kufanyia biashara. Nawashukuru sana viongozi wetu na Mungu awabariki. Na ninachoomba mimi, naomba kwa ajili ya wale wenzetu tuliowaacha, wafanye juu na chini, nao watolewe pale Ngorongoro kwa sababu pale wanapoishi hawaishi salama. Wanaishi tu sio kama vile binadamu.
Kwangu kwa Foibe Justo Lukumai, nimetoka kwenye nyumba nikakabidhiwa tena nyumba yenye choo na bafu, na eneo lote hili ni mnaloliona ni la kwangu, eka 2.5. Eka 2.5 ni ya kwangu. Nikipenda kujenga gorofa kama lile mliloliona Endulen, mnalosema kwamba ni gorofa, nitajenga zaidi ya hiyo. Hili ni eneo langu mwenyewe, sina share na mtu, na bado eneo la shamba liko mbele yake, naendelea kwenda kulima.
Namshukuru sana Mama Samia kwa jinsi ambavyo pale Endulen ulikuwa huna hatua ya kuweza kujenga nyumba, huwezi kupata hatua kama hii. Leo nitajenga boma ya ng'ombe, nitajenga nyumba kubwa, nitajenga nyumba ya kuku, nitajenga nyumba ya kusindika maziwa, kwa sababu nina mashine ambayo hakika nimeleta. Wale ambao tulikuwa wote kwa pamoja, njooni Msomera tuweze kufanya hii kazi ya maendeleo. Nyumba yangu jamani, mnaiona? Ioneni ilivyo nzuri. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan ametupa uwezo mkubwa, na nimefidiwa nyumba yangu ya Endulen. Nimefidiwa nyumba yangu ya Endulen. Kwa hiyo ninafurahi sana, sina manunguniko aina yoyote.
Awali katika ziara hii, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitembelea eneo la Maji Moto. Hapa ni ndani ya pori tengefu la Loliondo. Baada ya kuwasili, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipewa taarifa ya maendeleo ya zoezi hili kutoka kwa viongozi wanaosimamia utekelezaji wake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyoona, tulikuwa tunapaswa kuandaa kujenga beacons na zilipaswa kuwepo beacons 424. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi mliotutuma chini ya uongozi wako na uratibu wa ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu imekamilika. Eneo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu na ulivyotuelekeza, ni vyanzo vya maji. Ni eneo muhimu la mazalia ya nyumbu na wanyama wengine. Hiki ni eneo ambayo ni kiini na ni wajibu wetu kulilinda. Na jumla ya eneo hili kulikuwa na square kilomita 4000. Kwa hiyo tunazilinda hizi kwa kuweka beacon 1500 na zile 2500 zimeachwa kwa wananchi. Kwa hiyo hizi 1500 ambazo zimewekewa beacon zimelindwa ni kwa faida ya Watanzania wote, kwa sababu eneo hili ni vyanzo vya maji ambavyo vinasaidia maeneo mengine na hifadhi zingine, ikiwa ni pamoja na hifadhi yetu ya Serengeti. Na tunafahamu kwamba Serengeti imepewa award, tuzo miaka mitatu mfululizo. Hiyo yote ni kutokana na vyanzo vya maji vinavyotoka huku.
Shughuli ambazo zimeelekezwa za kuweka alama za mipaka kwenye eneo la kilomita za mraba 1500 kwa maana ya kuweka alama limekamilika, na sasa kama alivyoonyesha kamanda wa operation, kazi zinazofuatwa zinaendelea kuratibiwa. Tuwashukuru sana, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maelekezo mahususi, vile vile kupitia kwako wewe mwenyewe binafsi kwa maelekezo ya kila wakati kusimamia zoezi hili.
Hizi kwanza kitu ambayo anavyoonyesha hizi kata mimi niliyoishi kama hii kata ya Maloni, baada ya zoezi kuja kupita hajabugusa na mtu mwingine na hakuna mkusanyiko. Iliyosema ndio hii hapa, ndio maana nataka kwa malaigwanani wengine nije tupate ni nani amesema, umeenda kusema serikali ya Tanzania na inapukuza watu aende nchi zingine. Maana nawezekana mtu ya nje Naweza kuja kutoa mtasiri hiyo kuchafua na Tanzania. Ndio maana alikuwa ndio nataka malaigwana ni mwenzangu. Niulizie ni nani amekwenda kusema.
Tumefurahi manake tumehakikishiwa kwamba usalama upo, hakuna mtu atakayekamatwa. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia tulipo hapa tuna amani, tunafurahi sana. Kwa hiyo mimi na watoto wangu tunaishi salama, hakuna shida yoyote. Mimi mwenyewe sijasumbuliwa na serikali, watoto wangu wapo wanaenda shule. Kwa hiyo ni redio mbao betri magunzi.
Kwenye kijiji changu sina mtu ambaye amepigwa na sina mkimbizi, lakini sisi tulipoona serikali imechukua jukumu la kuweka beacon, tukaamua kuongea na watu wetu, wakawa na utulivu mkubwa, kwa sababu ukishaona serikali imeshafanya maamuzi yake lazima uachie. Kama baadaye utakuwa na hoja, unaenda na hoja, wakati serikali wameshamaliza jambo lao.
Kisha Mheshimiwa Majaliwa alitoa maagizo kadhaa baada ya kuona hatua za utekelezaji wa zoezi hili.
Eneo hili lina umuhimu mkubwa kwetu wa Tanzania. Nataka niwaambie umuhimu wa hapa sio Tanzania tu, pamoja na nchi jirani ya Kenya. Na umuhimu wa eneo hili ni kwa sababu ya hii tunu tuliopewa na Mwenyezi Mungu ya kuwa na baraka ya kuwa na wanyama wa aina mbalimbali ambao sasa imekuwa ni kivutio duniani, na wanapenda kuja huku kuja kuona kivutio hiki cha kuwa na wanyama wa aina mbalimbali. Na wanyama hawa wamejitengenezea mzunguko muhimu sana kwa shughuli zetu za utalii. Mzunguko huu unaanzia eneo hili. Eneo hili ndiko ambako wanyama hawa wanakuja, wanazalia, wanaongezeka, halafu wanaanza mzunguko, wanaingia Serengeti huku Tanzania, wanazunguka eneo lote la Serengeti, huku tuko mkoani Arusha, lakini wanaenda mpaka mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti, Bunda, wanazunguka, wanapandisha, wanaingia nchi jirani, wanakaa eneo linaloitwa Masai Mara, wanazunguka, wanapita hapa, wanashuka kwenye milima hii, wanaingia hapa. Eneo hili sio kwa Tanzania tu, hata nchi jirani ya Kenya ni muhimu. Sisi tunapoanza mkakati wa kulihifadhi hili, tunatarajia pia na wenzetu watakuwa wanatuunga mkono. Wasipotuunga mkono, eneo hili likifa, hakuna utalii hata huko, kwa sababu hawa wanyama hawatazunguka kwenda huko. Na kama mkakati huu ni wa pamoja, tutaendelea kulilinda eneo hili kwa pamoja. Na kwa sababu sisi ni nchi jirani, nchi marafiki, nchi ambazo tunaishi kama ndugu, kaka na dada, naamini wataendelea kutuunga mkono katika hili. Ndugu wa Tanzania, zoezi linalofanywa hapa ni kuweka alama tu kwenye eneo hili la kilomita za mraba 1500. Eneo hili nataka nirudie tena kwamba liko mbali sana na makazi ya Watanzania. Tuna vijiji 14 viko huku, lakini viko mbali mno, kwa umbali huo kilomita 12 mpaka 15. Na tunashukuru kazi ya kuweka vigingi 424 imekamilika. Hongera sana, hongera sana. Nataka nirudie, humu tulimo ni Tanzania, na sisi tuna sheria, ni nchi huru inajiwekea utaratibu wake. Tuna sheria zetu na tamaduni zetu na watu wetu, na ndivyo tunavyoishi. Nataka niwasihi Watanzania wenzangu, tuzingatie sheria zetu tulizoziweka wenyewe, na huu ndio utaratibu wa kila nchi. Kila nchi ina utamaduni wake. Hata kama wewe unatamani kwenda nchi hiyo, Basi utalazimika kwenda kufuata sheria za nchi hiyo. Usiende na sheria zako huko. Hata Watanzania mkitamani kwenda kwenye nchi zilizopakana na sisi, sisi tumepakana na nchi 7. Naomba niwasihi, unapotamani kwenda nchi yoyote, basi uwe tayari kwenda kufuata sheria za nchi hiyo. Nikushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri uliyoifanya na wizara yako ya kuratibu maeneo haya na kusimamia shughuli kama hizi, na hasa kusimamia maelekezo kutoka kwa kiongozi mkuu, tukiwa tunashirikiana pamoja na tunaona mafanikio makubwa. Nataka nikusihi Mheshimiwa Waziri na timu yako ya maliasili. Tunajua tuna TANAPA, tuna TAWA, lakini na taasisi nyingine za uhifadhi wa wanyama na mabonde, tuendelee kusimamia rasilimali hizi. Nchi yetu Mwenyezi Mungu ametupa tunu, na sisi tunaita tunu za taifa hii ya maliasili, ambako tuna misitu, tuna wanyama, tuna vyanzo vya maji, ni muhimu sana kwetu. Endeleeni kuvisimamia. Kamishna Jenerali wa Jeshi letu la Uhamiaji, kwa niaba ya kamati yako ya ulinzi na usalama ya taifa, ambao wakuu wa vyombo wengine hawapo, lakini vyombo vyao viko hapa na wewe uko hapa kwa niaba yao. Hakika kazi iliyoifanywa hapa leo kwenye uratibu wa shughuli hii ambayo ulikuwa unahitaji ulinzi dhidi ya wanyama wakali kwa watu wetu walikuwa wanaweka vigingi, lakini dhidi ya watu ambao hawana nia njema. Tumeanza zoezi na leo tuko mwisho, vigingi tumekamilisha, lakini kazi nyingine bado zinaendelea.
Eneo la pori tengefu la Loliondo ni moja kati ya maeneo ya hifadhi za wanyamapori nchini Tanzania zilizoanzishwa tangu mwaka 1951 kwa sheria ya kuhifadhi wanyamapori. Pori hili ni muhimu kwa uhifadhi endelevu na maendeleo ya utalii katika mfumo wa ikolojia wa Serengeti Mara ambao unajumuisha hifadhi za taifa ya Serengeti, hifadhi ya Ngorongoro, mapori ya akiba Maswa, Kijereshi, Grumeti na Ikorongo. Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapa tumefikia tamati ya makala yetu hii maalum. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.